Nancy, una nini? Mbona hivyo? Nini kinakusumbua? Nancy, hebu niambie tafadhali, kipi kimekupelekea kuwa katika hali kama hiyo Nancy?
Moyo unaniuma sana. Mimi sio kuzalishwa kiasi hiki. Kwa nini mimi? Nina kasoro gani mimi mpaka nazalika kiasi hiki mimi?
Sawa.
Tafadhali naomba unisaidie.
Sawa Nancy, niko tayari kukusaidia, lakini hujaniambia ni kipi ambacho kinakupelekea kuwa katika mazingira kama haya.
Nisaidie Tony. Wewe ndo mtu pekee unastahili kunisaidia mimi.
Sawa Nancy. Hata kama hutaki kuniambia nini ambacho kimekusibu, upasi kumwaga machozi kiasi hicho. Angalia jinsi ambavyo unajizalisha mtaani. Wewe ni mtu mwenye heshima zako Nancy.
Tafadhali naomba unisaidie. Naomba unisaidie mimi.
Sawa, niko tayari kukusaidia, lakini nataka uniambie ni lipi ambalo limekusibu.
Tony! Kwani unamwadhibu Tony? Amekosea nini? Niko kali pale ulifanya. Naomba nisaidie Tony. Tony. Msaada! Nisaidieni jamani.
Hodi. Hodi Bitoni. Hodi. Bibi Tony wewe.
Njoo huku. Vipi?
Salama bibi, shikamoo.
Marahaba za huko?
Safi, huko kwema?
Kwema.
Bibi, kuna ajali.
Kuna ajali?
Ndiyo.
Ya nini tena?
Ajali ya mjukuu wako Tony.
Ni kwangu Tony?
Ndiyo bibi.
Amepatwa na nini?
Amepata ajali, nimeona amebebwa akiwa elekea kule hospitali bibi.
Hospitali gani?
Hospitali yetu ile ile ya kule juu.
Yuko mzima kweli mjukuu wangu?
Sijajua bibi, maana nilivyomwona amebebwa nikabidi nikimbilie saa fasta kuja kukupa taarifa bibi.
Mjukuu wangu Tony. Twende wote basi.
Mimi naelekea kwanza nyumbani, hata kufika nyumbani sijafika bibi.
Haya, nakufuata huko huko.
Sawa bibi, ngoja mimi naona nitangulie nyumbani kwanza.
Haya.
Haya bibi, kweli. Sawa.
Yako? Safi. Wahusika tumewakuta wenye nyumba?
Hapa hapana, wapo.
Saa ngapi unarudi?
Muda si mwingi nahisi, sababu ndo wakati wao kurudi. Ila nahisi ndo hao.
Sawa. Basi hamna shida, tutamalizana na mama, sawa? Haya. Habari yako mama?
Nzuri. Kulikoni jamani?
Hakuna shida wala usijali. Kuna shida nawe kuzungumza nawe kidogo. Kwa usijali, ondoa shaka.
Sawa, japokuwa mnanitisha.
Usitie shaka mama.
Sawa.
Ni mazungumzo ya kawaida tu. Kuwa na amani mama. Mama, kutokana na matukio ambayo yamekwisha kutokea, tumefuatilia zaidi tukajua kabisa kwamba mmoja ya wanaojua matukio yanayotokea ni mmoja wa familia yako pia.
Tunahisi kabisa kwamba mwanao huwa anahusika na hili tukio. Sijui unaweza ukatupa ukweli wote.
Ni kweli ndugu zangu mafande. Mwanangu Nancy sasa hivi yeye ndo anayefahamu hili tukio.
Ndio?
Na taarifa hizo mimi ninazo.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi Nancy yuko anashughulikia swala hili kumhudumia yule mgonjwa.
Okay.
Na kwa sababu mimi sasa ndo narudi kazini, sifahamu chochote.
Ndio.
Ngoja nipaki gari afu nitafuatilia. Nijue nini kinaendelea.
Kubwa zaidi tunahitaji tumpate mhusika mkuu wa hili tukio. Sawa?
Sawa, na kwa sababu jambo hili wote limetugusa, tutashirikiana pamoja.
Ndio. Basi hamna shida mama, nashukuru sana na siku njema.
Asante, asante.
Asante.
Sasa utaendelea kulia mpaka saa ngapi? We ni mpumbavu. Angalia umeshamsababishia kijana wa watu upofu. Ndio basi tena ameshakuwa maskini yule. Angalia hali yao ilivyo. Watawezaje kukabiliana na hii hali? Nancy, najua hilo mimi siwezi kukusupport kabisa na sitaki hata kusikia. Haya yote yanajitokeza ni kwa sababu nyinyi vijana wa sasa hamtaki kusikia mambo mnayoambiwa na wakubwa wala mnayoelekezwa na wazazi wenu. Na mimi sijakuficha chochote juu ya maisha yangu. Na nilitaka wewe ufuate nyayo zangu ili pale nilipokosea mimi wewe uparekebishe. Lakini vijana wa sasa hivi hamtaki kusikia na mnachoelekezwa na wazazi. Ndio hicho nilichokuwa nakitaka. Mimi natoa pesa yangu. Oh mama, nataka kufanya birthday, nataka kufanya party, na fly na wenzangu. Kumbe nataka kufanya ujinga. Unaona gombana na wanaume, unamsababishia mtoto wa watu ukipofu. Ndio uliyotafutayo. Mimi napoteza gharama, wewe unatengeneza ujinga kama huo. Mpumbavu mkubwa wewe. Na nasema kwa hili litakupeleka pabaya. Sihusiki na lolote, mjinga wewe. Huu mpumbavu, unaweza kunitia sana mimi hapo kutengeneza ujinga huko. Kwani unashindwa kujielewa?
Pole kwanza kwa yalikukuta.
Asante sana.
Mimi naitwa Inspector Ben ambaye ndio nafuatilia kesi yako kuanzia kuja kwenye state pale kwa ajili ya kuweza kupata PFL, kwa ajili ya kuja kupata matibabu.
Ndio. Sawa.
Kwa niko na wewe hapa kuweza kujua machache ambayo yanaweza yakatupa njia ya kuweza kubaini yule mhusika mkuu alifanya tukio kubwa la kuweza kuharibu mfumo mzima wewe wa macho.
Sawa.
Kwa hiyo uwe happy, uwe free kujieleza ili kuweza kupata source ya tatizo na kuweza kupata solution.
Sawa, nashukuru sana Inspector.
Ndio.
Kunifuatilia. Kiukweli ni kwamba sijafanya kosa lolote Inspector, ila nilipata mwaliko kwenye pati. Rafiki yangu alinialika kwamba mpenzi wake anafanyiwa pati. Wakati niko njiani kuelekea huko, nikakutana na mhusika. Kwa mazingira alikuwa nayo, nikahisi kuwa ana tatizo. Wakati nataka kujua nini ambacho kinaendelea juu yake, ndipo rafiki yangu akaja akanijeruhi.
Pole sana Tony.
Asante sana.
Pole sana. Usijisikie vibaya katika hili.
Nahitaji nione tena.
Ni kweli Tony.
Nahitaji nione tena.
Vipi hali ya mgonjwa wangu?
Hali yake Tony inaendelea vizuri, isipokuwa tu katika uchunguzi vipimo vimeonyesha kwamba sasa hivi hataweza tena kuona, isipokuwa ataweza kuona endapo kufanyika msaada wa kumpeleka hospitali ya nchi za nje kumfanyia operation ya macho, labda anaweza akaona, lakini kwa sasa hataweza kuona. Na pia macho yake bado yana sumu ambayo inaendelea kumnyonyeza.
Tony, tafadhali naomba nikusaidie. Tafadhali naomba nikusaidie. Tony, naomba nikusaidie kidogo. Tony,
Sitaki kuwa hivi. Sitaki kuwa kipofu.
Tony, tafadhali naomba nikusaidie usije ukapata matatizo mengine.
Sihitaji msaada wa mtu yoyote. Sihitaji msaada wa mtu yoyote.
Sio hivyo.
Nataka macho yangu.
Tony.
Nataka macho yangu tafadhali.
Utapona.
Sitaki kuwa kipofu.
Utapona.
Sitaki kuwa kipofu.
Utapona. Next.
Niacheni tafadhali.
Tony, hutakiwi kuwa hivi. Nafikiri unasikia vizuri maelezo ya dokta. Tafadhali naomba uwe mpole.
Utapona, utapona. Please, Tony.
Siko tayari. Siko tayari.
Please, Tony. Naomba tulia, naomba tulia. Tulia Tony. Nakuomba sana, tulia Tony. Tunafanya utaratibu ili wewe uweze kupona. Tunafanya discussion na ndugu yako ili tuweze kujua jinsi gani unaweza ukasaidiwa na macho yako yakarudi katika hali yako ya kawaida. Kuna vifaa tutakukabidhi ambavyo vitakusaidia. Utaona, usijali. Sawa?
Maskini macho yangu. Maskini macho yangu.
Usijali, yatarudi, yatarudi.
Nitayapata wapi tena macho yangu?
Yatarudi.
Naomba mniache.
Tony, Tony.
Niache.
Tony,
Niache, niache.
naomba nikusaidie. Tony, nafikiri umemsikiliza vizuri dokta alichokiongea. Hutakiwi kuwa mkali. Punguza jazba, na ndio maana niko hapa kwa ajili yako. Mimi sio mtu mbaya kwako. Niko tayari kwa lolote. Niko tayari kukusaidia.
Siwezi Nancy. Na sihitaji msaada wote wako. Wewe na Godi sio watu wazuri kwangu. Dhamira yenu imeshatimia ya kukamilisha azima yenu ya mimi kuwa kipofu. Kwa kujifanya mnatengeneza mbinu ya kuandika kwenye pati yenu. Kumbe mlikuwa na malengo yenu ya kutaka mimi niwe kipofu. Angalia sasa, nitawezaje kuiongoza familia yangu?
Na ndio maana niko hapa kwa ajili yako Tony.
Nitawezaje kujimudu kwenye maisha yangu?
Mimi nitakusaidia kwa kila kitu. Utakapopiga hatua na mimi nitakuwa nyuma yako. Nielewe nani Tony, tafadhali. Please.
Sitaki. Sihitaji msaada wote juu yako. Acha nikafie mbali. Acha nikafe mwenyewe. Sitaki kuwa kipofu. Sitaki kuwa hivi.
Utapata matatizo mengi.
Niache.
Kabla hujafa hujaumbika, umeanza wewe, kesho nitafuatia. Kabla hujafa hujaumbika, umeanza wewe, kesho nitafuatia. Ya leo yameshapita, ya kesho hatuyajui. Ni siri ya Mungu wetu, nani kaiona kesho? Maisha kama kitabu, leo ukurasa mpya, ukurasa wa kesho ni siri ya Mungu wetu. Kabla hujafa hujaumbika.
Tulia tu.
Nimekosa nini mimi?
Yote yataisha.
Nitafika nyumbani mimi.
Utafika. Tena mjukuu wangu. Kwani uko hospitali wamekwambiaje?
Ah, bibi. Wamenipa tiba nzuri tu. Na wamenipa na fimbo hii kwa ajili ya kuniongoza. Wakanipa na miwani tena kwa ajili ya kuzuia mwanga mkali utakokuja machoni mwangu. Na wamesema nitabaki kuwa hivi hivi kipofu. Ila kama tutakuwa na uwezo nikipelekwa kwenye hospitali kubwa basi naweza nikatibiwa. Lakini hata hivyo wamesema kuwa nisicheleweshwe. Na nikicheleweshwa basi upofu ndio utakuwa sehemu maisha yangu. Moyo unaniuma sana bibi.
Tony mjukuu wangu.
Usilie bibi.
Tumeumbuka mjukuu wangu.
Hapana bibi. Unachokifikiria wewe ni kwamba labda msaada wangu utakuwa umeishia hapa. Hapana bibi. Kimeondoka kiungo kimoja tu kwenye mwili wangu. Bado nina afya nzuri. Nitatumia hii fimbo niliyopewa kwa ajili ya kuniongoza bibi. Huu ndio utakuwa mwongozo wangu wa kufanya shughuli zangu zote ndogo ndogo. Bado msaada wangu uko pale pale juu yako bibi. Sitaki nione unahuzunika kiasi hicho. Mimi nipo kwa ajili yako. Umesikia bibi?
Ni kweli Tony.
Lakini pia nahitaji sana mwongozo wako. Wewe ndio mwongozo wangu ulibakia. Naomba unifariji bibi.
Lakini Tony, uliniaga unaenda kuchukua mahitaji kijijini. Imekuwaje na hao watoto wa watu?
Bibi. Sijafanya lolote baya mjukuu wako. Kweli nilifika kijijini. Kilichoniponza ni kwa ajili ya kutoa msaada tu. Hakuna lolote baya nilifanya mjukuu wako tofauti na kutoa msaada.
Una nini? Mbona hivyo? Nini kinakusumbua? Nancy.
Hebu ni
Sawa Nancy.
Niponza ni kwa ajili ya kutoa msaada tu. Hakuna lolote baya nilifanya mjukuu wako tofauti na kutoa msaada kwa mtu ambaye nimeona yuko tofauti. Hata hivyo kilichotokea binafsi sijakielewa kabisa. Sijui nikwambie nini bibi yangu uweze kunielewa. Kiufupi mjukuu wako sijamkosea mtu yoyote. Sina makosa mimi. Sijamfanyia mtu yoyote baya. Naomba unielewe hivyo bibi. Sijamkosea mtu mimi.
Haina haja ya kutamka maneno makali kiasi hicho.
Nancy.
Tony, ni mimi. Haina haja ya kuendelea kutamka kauli nzito kiasi hicho bibi yangu. Maneno hayo utamkufuru bure Mungu wako. Kumbuka bibi, kabla hujafa haujaumbika. Niamini mimi, Tony. Hata hivyo toka muda ule nilipokuacha, nilikwenda nyumbani kuandaa chakula kizuri na kitamu sana jioni ya leo kwa ajili yenu.
Tafadhali bibi yangu, naomba mkipokee chakula hiki. Toka!
Uko sahihi bibi, mfukuze.
Wewe wakumfanya hivi mjukuu wangu? Eh?
Nasi ondoka.
Tony. Hapana Tony. Eh, jamani. Ina maana haukumbuki? Hakuna hata moja jema nilolifanya mpaka ukaamini kuamini sio mtu mbaya kwenu.
Unataka niamini nini Nancy? Kitu gani cha kukiamini kwako?
Ina maana Tony wewe ukumbuki?
Unataka nikumbuke jinsi wanakijiji sasa hivi walivyobadilisha jina langu na kuita mimi kipofu? Ndio hilo ambalo nataka mimi nilikumbuke juu yako, sio?
Kumbuka baada ya kufika hospitali wanakijiji wote walikuacha. Ni mimi peke yangu nimelala kwa hospitali kwa ajili yako.
Sasa hivi nitautumia muda wangu wote kumsikiza bibi yangu. Bibi yangu ndio kiongozi wangu wa sasa. Naye ndio mfariji wangu pia. Sitaki uwe karibu na mimi. Ondoka Nancy. Bibi mfukuze. Mfukuze huyo. Sio mtu mzuri kwetu.
Nakukosea nini mjukuu wangu eh?
Mfukuze bibi.
Kwa nini nitafanya kazi? Ah, nipaka kazi mjukuu wangu. Tony.
Nancy, toka Nancy.
Oh, afadhali nimekuona. Habari yako Nancy? I'm sorry Nancy. Najua bado una maumivu makali sana. Lakini leo nimekuja nikuombe msamaha rafiki yangu. Ingawa nimehangaika kutafuta, namshukuru Mungu tumekutana hapa. Huwezi kuamini Nancy. Binafsi sikutegemea ile ingebadilika na kufikia hatua ile. Kusema ukweli, nilijisikia vibaya sana. Hata usiku wa kuamkia leo sijalala. Yaani sijapata usingizi kabisa. Nilikesha kwa mawazo Nancy. Nikitafakari lilo tukio lililotokea jana. I'm sorry Nancy. Binafsi nilichukulia ile hali ya kawaida sana. Hata hivyo sikutaka kumtia aibu shemeji yangu, maana nilijua ule ulikuwa ni usiku wa muhimu sana kwenu. Lakini sikutegemea kama shemeji angenilisha keki kwa kutumia mdomo wake. Hata hivyo Nancy, ningejaribu kumkwepa nilishindwa, maana alikuwa amenikaribia sana. Kutoka moyoni sikuwa na dhamira yoyote mbaya juu yako Nancy. Nancy, wewe ni rafiki yangu, tena ni ndugu wa damu. Umesahau Nancy? Tumefanya mangapi mimi na wewe? Tumetoka wapi mimi na wewe Nancy? Sikuwa na dhamira yoyote mbaya juu yako. Naomba unisamehe rafiki yangu. Pamoja na hayo yote, nimekuja, naomba unipeleke nikamwone mgonjwa.
Huyo mgonjwa anakuhusu nini wewe? Na ni nani kwako? Sikiliza Viki. Siku zote inafahamika waziwazi kuwa kila ombaye msamaha huwa anakiri kwa kosa analoliombea msamaha.
Miongoni mwa marafiki niliokuwa na wathamini, wewe ulikuwa namba moja hivi. Ndio. Ndio maana hata kadi ya mwaliko nilikupatia kwa heshima na unyenyekevu wa hali ya juu. Nilikusisitiza sana uweze kufika kwenye pati yangu. Na ujio wako ulinifariji sana. Nilijua ni naye rafiki ambaye unasaidia naye kwenye shida na raha. Kumbe alikuja na dhamira mbaya kwenye kahaba mkubwa wewe. Hebu cheki jinsi ulivyonifedhesha. Kila mwanakijiji ananyoshea mimi kidole. Nitaiweka wapi sura yangu vipi? Nitaiweka wapi sura yangu?
Nancy, inatosha wewe. Mbona sio muelewa wewe? Nakuuliza Nancy, hivi unapata wapi ujasiri wa kunizalilisha mbele za watu kiasi hiki? Nakuuliza Nancy, unikumbuke? Ukumbuke kwani nilikuwa nakuchapa chapa makwenzi kule shuleni eh? Eh? Ah, unaona mimi mnyonge sio eh? Sasa kwa taarifa yako nataka nikwambie, mimi sio mnyonge. Na kama unajiona mbabe, sio kwangu mimi. Unanisikia Nancy? Sio kila aliopewa kichwa kwa ajili ya kufugia nywele tu. Umepewa kichwa kwa ajili ya kuelewa yale unayoambiwa na kuyatafakari. Na kuuliza unikumbuke, unikumbuke?
Mimi sio wale uliowazoea. Kuanzia leo natakiwa ukiniona uniheshimu. Tena ujue mimi ni nani. Kuanzia leo unapokutana na mimi, pita njia yako na mimi njia yangu. Sitakuwa na rafiki kama wewe, kahaba wewe.
Nancy, afadhali hata umetokea, kwani muda si mrefu nimetokea maeneo ya nyumbani kwenu, na lengo langu nahitaji tuweze kumaliza tofauti zetu mimi na wewe, kwani nimekaa nimetafakari sana, nikagundua kuwa nimekukosea sana na nimemkosea sana rafiki yangu Tony, lakini haikuwa dhamira yangu hata kidogo, bali ni kutokana na jinsi ambavyo niliona picha na hisia tofauti tofauti, nikahisi kuwa kuna kitu kinachoendelea. Lakini nahitaji tusahau yote yaliyotokea na tuweze kusameheana, kwani Nancy, kukukosa wewe ni sawa sawa na kukosa
Shut up. Sitaki uendelee kuongea chochote Godi. Ila ninapaswa nikupe hongera kwa yote uliyodhamiria kuyafanya.
Nancy.
Niache! Kaa mbali na mimi tafadhali. Sikia Godi, futa hilo wazo la kuwa na mimi tena. Kwa sasa nina maamuzi mapya kabisa. Tena ni tofauti na unavyofikiria wewe. Ni muda mwingi sana nimeutumia kuweka kwenye akili yangu. Kumbuka Godi, baada ya miaka 4 nilikupa ridhaa ya kukuweka moyoni mwangu. Nilikushawishi tumalize masomo kwanza, ili nijikabidhishe kwako na uanze kuyaongoza maisha yangu. Lakini leo nimeamini kila mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Huo ndio mwongozo mzuri alionipa mama yangu. Ningeumia sana kama ningekupa ridhaa ya kutumia mwili wangu before.
Nancy, nafahamu kwamba una hasira sana na mimi Nancy, sio kwamba sifahamu, lakini Nancy, tambua kuwa mimi ni binadamu ya? Na binadamu siku zote ni watu ambao ni wakosaji. Hivyo nahitaji kusamehewa Nancy, tafadhali sana Nancy. Nancy, tafadhali.
Kahaba wa kiume wewe. Hivi ni mwanaume wa aina gani unayeshindwa kumthamini mtu anayekupenda? Ina maana unaweza kuniambia ni gharama kiasi gani unaweza kuipoteza kwa ajili ya kuandaa pati?
Ingawa nilikuwa natimiza mwaka wangu wa kuzaliwa, lakini makusudi yangu ni kutambulisha kwa watu wote, ili kila mmoja ajue kuwa wewe ni mwandani wa moyo wangu. Kwa sasa sina tena muda mchafu. Nitautumia muda huu kwa ajili ya kurudisha imani yangu kwa Tony na kumfariji. Nitafanya kila kitu kwa ajili yake.
Nancy, very good. Hapo sasa umegusa patamu. Na ndio sehemu ambayo nilikuwa nahitaji Nancy. Okay? Ni kitu ambacho nilikuwa nakifahamu kwa siku nyingi sana na nilikuwa nakifuatilia kila siku. Step, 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 step. Sawa eh? Sasa kwa sababu umedhibitisha mwenyewe kwa ulimi wako, na kwa hili kitu kimoja Nancy, usiku wa leo kabla hapajakucha, nitahakikisha natoa Tony kwenye ulimwengu huu wa furaha, na wewe kesho utahudhuria msiba wake ukiwa huna viungo vya mkono.
Thubutu yako huwezi, nakwambia mimi ni mwanamke shupavu. Nitatumia kifua changu kumkinga Tony mpaka mwisho wa pumzi zake. Ina maana ukumbuki, hujapewa taarifa? Wale vijana uliowatuma nimewatembezea kichapo kinachofanana na ajali. Sijataka kuwaua, ila ninajua wamekupa taarifa. Ukumbuki?
Shika time zako. Vicky! Mambo vipi? Mambo vipi?
Sikiliza Godi. Unaona nini? Tazama. Unaona nini? Nimekutana na Nancy. Nancy hakunipiga mimi. Nancy hakunichapa mimi kiasi hicho kwa sababu yako wewe. Godi, unajua kitendo nilichokifanya siku ile madhara yake? Nakuuliza, unajua kitendo nilichokifanya siku ile? Mimi na Viki, Nancy.
Vicky, ninafahamu kabisa kwamba una hasira sana na mimi, lakini sioni sababu ya wewe kuwa na hasira kiasi hicho. Hebu niambie, kosa langu liko wapi mimi siku ile? Kwa mimi kukuita nacheza muziki ni kosa?
Kelele Godi.
Kukulisha keki ni kosa Viki?
Hivi unaona tendo ulilofanya ni sahihi? Kumbuka Nancy ni rafiki yangu mimi. Na wewe ni shemeji yangu Godi. Kwa nini unalisha keki kupitia mdomo wako? Kitendo ulichofanya cha kulisha keki kutumia mdomo wako ndicho ambacho kilichompa jazba Nancy na kufikia hatua hii. Uone kwamba umetofautia na rafiki yangu? Tazama jinsi nilivyo. Haya yote ni kwa sababu yako Godi. Nancy ni ndugu yangu Godi, tena ni rafiki wa damu. Unajua tumetoka wapi mimi na Nancy? Usiongee ujinga ujinga wa namna hiyo hapa.
Sio kwamba sifahamu, nafahamu sana. Lakini Viki, yule ni rafiki yako wewe, na umejaribu kuomba msamaha wa kila namna, lakini hajataka hata kukusikiliza hata kidogo. Eh? Sasa unafikiri kwamba huyo mtu ana nia njema na wewe? Kama angekuwa ni rafiki mwema, angeweza kukusikiliza wewe, lakini sasa amegeuka, anatembea na Tony. Na Tony amenisaliti mimi rafiki yake. Alafu leo unasema una rafiki Nancy.
Godi, sikia nikwambie. Nancy msaliti kwako sio kwangu. Narudia tena kusema Godi, kama unielewi. Nancy si rafiki tu kwangu, bali Nancy ni ndugu wa damu kwangu Godi. Tumetoka mbali mimi na Nancy. Unajua tumefanya mangapi? Umejua tumesaidiana mangapi? Nakuuliza wewe.
Punguza jazba. Sikilize kwa umakini sana. Ndio maana nikashindwa kuvumilia. Tafadhali. Njoo. Hebu punguza jazba. Naomba haya machozi yako yasimwagikie mbele za watu. Njoo haya machozi yako yadondoshe kwangu, kuonyesha kwamba mimi na wewe tuko kitu kimoja.
Toka asubuhi mpaka mida hii na kuona uko katika hali ya kawaida. Kwani una tatizo?
Ni kweli kaka. Nafikiri unatambua kuwa jana ilikuwa ni siku moja muhimu sana kwangu. Jana ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Lakini kilichotokea sikuamini. Kuna kijana watu wamesababishiwa matatizo makubwa sana. Ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Kaka, silali. Inaonekana ni mimi niliyesababisha lile tukio. Kumbe kuna vijana ambao wamehusika. Wamemvamia kaka watu na kumsababishia matatizo. Na hivi ninavyokuambia bado anaendelea kumfuatilia kijana wa watu. Kaka, hilo ndo tatizo ambalo mimi linanipa shida, linaniumiza kichwa. Hata chakula nakiona kichungu sana.
Sawa. Sasa kama una tatizo, mimi napaswa unifahamishe. Unajua unapokuwa kimya inakuwa ileti mambo.
Mkuu, kuna ugeni umeingia.
Ni ugeni gani huu?
Sifahamu, ila ni mwanamke na mwanaume.
Waambie wengi lakini wasifahamu ni wapi wanapofika.
Sawa mkuu.
Elezea shida yako.
Nina bifu kubwa sana na tayari limeshaniingiza kwenye matatizo. Muda wote ninaweza nikaingia kwenye mkono wa serikali. Na kama mnavyoelewa kwamba kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Naamini kabisa kuwa nikiungana na nyie tunaweza tukafanya hii kazi kwa haraka sana. Tafadhali ndugu zangu, nitakuwa tayari kwa chochote kile ambacho mtatoa amri yenu nyie. Mimi niko tayari kushirikiana na nyie. Kikubwa tu ambacho nakihitaji, nahitaji msaada wenu tuweze kushirikiana katika tatizo hili.
Na huyu ni nani?
Huyu ana matatizo kama ya kwangu, ni muhanga mwenzangu.
Ni kweli kila anachosema God ni sahihi. Mimi na God ni wahanga wa jambo moja. Hivyo basi niko tayari kutii jambo lolote mtakaloniambia, na zaidi ya hayo yote ninaahidi hata nyinyi nitawasaidia katika mambo mengine.
Na kunyesa Chacha, huyu ni mtoto wa kike, atatusaidia kitu gani sisi? Ninachokiomba mimi, hao waondoke.
Come on. Likonja! Kumbuka ya kwamba hii ngome bila ya mimi haiwezi kusimama. Ni lazima tushikamane sisi sote, nikiwa kama kiongozi.
Likonja! Kaa ukijua hii ni kazi kama kazi zingine. Godi, unakaribishwa.
Wafungue. Karibu Godi.
Tumekaa tumechangamka tu hapa.
Nafurahi sana kusikia hili.
Kweli mjukuu wangu.
Unajua kwa sababu gani? Wakati umeshafika tena. Si unasema wakati ukuta?
Ni kweli kabisa mjukuu wangu.
Kila nilichokuwa nimekifikiria hakiwezekani. Unafikiri nitamchagua binti gani hapa aje kuwa mke wangu mimi kwa hali kama iliyokuwa nayo sasa?
Ndio mimi tu hapa tu.
Si ndio tutakuwa tunapigana chenga za mwili. Napita kushoto, natokea kulia.
Hapo ushakubali kushinda mimi.
Mimi na wewe kwa tunawezekana. Ukinitesa nitese wewe bibi yangu. Wewe ndiye unaweza kushika majukumu yote ambayo yanaukabili kwa juu yangu mimi.
Kweli.
Ukinibwaga unibwage tu mjukuu wako. Ukinitupa unitupe tu mjukuu wako. Mimi ndo nimeshakaa chini.
Nancy. Nancy. Utaendelea kuhuzunika hivyo mpaka lini? Hata mimi mama yako usiku wa leo nimelala nimewaza sana juu ya jambo lolifanya jana. Nimeona niungane na wewe mwanangu kukusaidia. Lakini kwa kuwa sasa naenda kazini, wewe nenda kamwandae mgonjwa ili tumpeleke Dar es Salaam. Kwani huko kuna wataalamu wazuri wanaotibu macho, na na imani macho yake yatarudi kwenye hali ya kawaida. Na kwa sasa mimi nimeandaa pesa ya kutosha kwa ajili ya kumsaidia ili macho yake yarudi katika hali ya kawaida. Sawa?
Sawa. Asante mama.
Haya, haya.
Kazi njema mama.
Haya, baadaye.
Shikamoo mama. Salama.
Kwani wewe hujui? Moto umeungua hapa tangia jana usiku, sisi tumekuja hapa majirani wengi. Wengine wote wameondoka, tumebaki sisi tunamalizia hivi vitu. Ila Bibi Toni na Toni walikaa hapo tangia asubuhi. Kaja mwenyekiti yule kawaambia msiondoke, mtawakuta. Bibi Toni na Toni wameondoka, wampita huku, wampita Mwitala, sijui wameenda wapi, sijui hospitali, sijui.
Ni kweli anavyoongea. Toka jana usiku wa jana tuko hapa. Tunaendelea kutoa kama unavyoona hivyo vitu. Lakini nilimwona Bitoni na Toni walikaa eneo hili hapa hili. Halafu baadaye nikaona wameelekea njia hii hapa.
Lakini at least wamenusurika kidogo.
Hello, wamenusurika wote lakini wana majeraha hapa Nchilu.
Oh, asanteni sana.
Kuna mawe.
Mbona sikia kama kuna watu wanatufuata?
Tony, tuondoke mjukuu wangu. Ana ni watu wabaya hao wanatufuatilia. Tunusuru maisha yetu.
Kweli bibi?
Ndio, twende mjukuu wangu.
Sikia.
Twende mjukuu wangu.
Nani hao?
Sioni kitu, tuondoke tunusuru maisha yetu.
Sawa bibi.
Tony!